Za kaskazini, maana yake unabidi uangalie safari yako itakuwaje, uangalie unaanzia wapi unamalizia wapi. Kundi likishatoka, watu wote smart duniani, kundi likishatoka ndio wanafanya tathmini kwamba hili kundi tunaweza kuokota alama ngapi. Hata kwenye Confederation last season tulikwenda hatua makundi, alafu tukawaambia wanachama kwa kundi hili tulivyoliona tuna uwezo wa kwenda kucheza hatua ya robo final, na ikatokea hivyo. Na msimu huu nawaambia tena, sasa hivi tunasherehekea tumetimiza lengo letu namba moja. Lengo linalofuatia subirini hatua makundi yakipangwa tu hiyo siku, na inshallah sikio nitawaalika pale Salamani, tutakaa juu kama kawaida yetu, makundi yatapangwa. Yakishapangwa pale tutakwenda kudiscuss na viongozi, alafu tutakuja kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari lengo lingine la Yanga ni nini kwenye michuano ya kimataifa.
Kuna uwezekano mkaambia wananchi kwamba kwa kundi tulivyoliona sisi tunaishia hapa.
Nimekwambia shekhe, tunafanya mpira kwenye uhalisia. Kundi likiwa gumu, tutawaambia wanachama wa Yanga tumepanga kundi gumu, sasa tunakwenda kukaa chini kuangalia effort gani tunaweza kuziweka hapa tuweze kuqualify. Kuna makundi yanatoka, unajua kwa sababu kundi hili kwa effort nilizokuwa nazo hizi hizi mimi natoboa. Lakini kuna makundi yanapangwa, inabidi mrudi tena mfanye tathmini namna gani mnaweza kuqualify. Kwa hiyo watu wawe na subra, sasa hivi iwe sherehe, tusherehekee, na insha Allah makundi yakipangwa tutakuja kuwaambia.
Ali, Yanga Afrika watu wakisema Yanga Afrika imedominate soka la Afrika, ni sahihi?
Ali, leo ilikuwa ni
Young Africans current imedominate mpira wa Afrika Mashariki na Kati. Hatujafika level ya kudominate football ya Afrika. Tumedominate football ya Afrika. Sasa hivi ukiangalia timu za Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo inaweza kuisumbua Yanga Afrika Mashariki na Kati. Angalia timu zote, Yanga inaweza kucompete nazo vizuri kabisa. Level ya kwenda huko kwingine mpaka tutapocheza nao. Tukishafika hatua makundi, tukapata timu za kaskazini, labda timu za kusini, tutakwenda kucompete nao, tutaangalia level yetu imefikia wapi. Kwa sababu kwenye football uhalisia wake, football ya Afrika imekuwa dominated na timu za kaskazini. Kwa hiyo ukipangwa na zile timu ukiweza kuperform kwenye hatua kubwa, maana yake unaweza kujua sasa level yangu ya kutawala mpira wa Afrika umefikia wapi.
Ali, siku ya mwisho kwenye presi,
Ali mwenye siku yake Aziz Ki hajaperform kulingana na matarajio ya wengi. Unafikiri matarajio ya wengi walitarajia kwamba leo ataperform, atafunga goli ili siku yake iwe nani,
Matarajio ya wengi ni nini? Okay, ndio matarajio ya wengi. Matarajio ya wengi kwa Aziz Ki ni kuperform kama aliperform leo hii. Katika attempt tulizozifanya sisi leo hii, attempt zaidi ya 5 kwenye goli la Al Merrikh, Aziz amefanya attempt 3 peke yake. Unaponiambia haja perform kwenye malengo ya watu, mimi itabidi nikuulize watu waliohoji ni watu gani. Lakini kwa watu wanaojua mpira, attempt 3 kati ya 5 ambazo Yanga ameattempt kwenye lango la Al Merrikh, Aziz amezifanya.
lakini hadi mwalimu aliona hilo hadi akamtoa nje.
Uko chombo gani wewe shehe?
Ali, ulituambia mkifuzu makundi utaonyesha namna ya kushangilia. Tayari umeshafuzu, tutegemee nini kutoka kwako Ally Kamwe?
Party ndio imeanza shehe. Party ndio imeanza. Tukitoka hapa tunakwenda kupare sasa. Tunakwenda kusherehekea. Alafu inshallah kesho kama tulivyowaambia wenzetu wa TANESCO, taasisi Mama Cheka, tumewambia yote TANESCO kwamba TANESCO tumewaomba na sijapokea malalamiko yote wanachama kwamba leo umeme usizimwe. Kuna vitu vya kusimuliwa, sio mpira wa Yanga. Umeme leo haujazimwa. Tukawaomba TANESCO ikiwapendeza wasizime leo, wazime wiki nzima. Kwa hiyo inshallah kesho wanachama wa Yanga wanunue vipepeo, umeme utakuwa hamna.
Ali, goli la Mzize.
Clement Drogba Mzize.
Mzize kafunga kule, kafunga hapa.
Clement ilikuwa ni swala la muda, kwa sababu kuna siku nilisimama hapa kwenye uwanja huu nikawaambia hakuna kijana mwenye kipaji kikubwa katika misimu ya hivi karibuni kama Clement Mzize, na ameprove leo hii, ameendelea kuprove mara kwa mara. Issue ni kuaminiwa, issue ni mashabiki kuwa nyuma yako. Kwa mtu kama yule akipangwa akiwa anakosa magoli mara kwa mara, watu wakija kumwataka unaharibu saikolojia yake. Lakini mashabiki wakiwa nyuma yake, akawa anakosea, wakawa wanamuencourage, kuna room ya kuimprove na anaendelea kuimprove. Nafikiri maswali yameisha.
Ilipo lengo la kuita Azizi Ki Day ilikuwa ni mlango.
Kufungua mlango mgumu wa kwenda hatua ya makundi.
Kwa kiasi gani ile hamasa ama ile kauli mbiu imelipa hii leo?
Niwashukuru sana mashabiki wa Young Africans, hakika waliipokea. Sikufanya media tour yoyote, nyie ni mashahidi, hatukulipa mention popote pale. Mashabiki wa Yanga waliipokea hamasa ya Ki Day, wakaibeba ikawa all over the country, watu wakawa wanaizungumza Aziz Ki. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Young Africans na niwaambie mambo mazuri yanakuja. Tunaendelea kutengeneza promotions za namna hii na inshallah mchezo utakaofuatia wa kwanza kwenye hatua ya makundi utakuwa kuna mchezaji tumempa hapa.
Wa hapa hapa nyumbani Tanzania.
Kuna mtu tutamtangaza na tutampa hiyo kazi ya Isaya Dede kuchambua.
Bwana, shukrani sana.
Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Yanga, tumefurahi leo na inshallah tutafurahi pia kesho.
Ndio. Lakini mialiko.